Unajua ukubwa wa Harmonize, mipango ya Harmonize na endorsement ambazo amepata Harmonize, hata ingekuwa binadamu yoyote lazima uogope, hasa mwenye sekta ambao mpo mnalingana, lazima uogope. Hata ingekuwa mimi lazima ningekuwa na dukuduku na wivu. Binadamu ameogopa, lakini ukiwa na hofu ya Mungu ule wivu utauacha, utampongeza. Kwa hiyo endorsement ambazo Harmonize alikuwa amezipata, endorsement ambazo Konde Gang wamezipata, lakini mipango ya Konde Gang pamoja na Harmonize ilikuwa ni mikubwa mno, ambayo baadhi ya lebo zilikuwa haziwezi kuhimili, baadhi ya lebo ambazo zilikuwa haziko tayari kwenye kufanya competition na wao, wakaona njia pekee ni wao kumdestroy psychologically. Lakini baada ya kutumia ujanja wao, walikuwa kutumia hofu ya kumdhurudisha nyuma ili waweze kufanikiwa, wakaona wakaangukia pua. Kwa nini waliangukia pua? Baada ya kumuaffect Harmonize na Konde Gang kwa ujumla psychological, wakajikuta hawamuaffect yeye, bali wanazidi kumuumiza mama na mtoto badala ya kumuumiza Harmonize. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kinachoendelea ni wivu. Binadamu ukiwa na wivu, ukiwa una hofu ya Mungu, lazima utafanya vitu vya kipumbavu. Kwa sababu hii ni kundi tu, ni genge na lebo ya watu wamekaa wamekusanyana, bwana wewe tunakutumia, hebu push hichi, tumdestroy, tumtoe kwenye line, tumtoe kwenye njia, tubaki sisi. Lakini njia ulizozitumia wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Tukubali tukatae. Kwa sasa hivi ni wakati wa Konde Gang, sasa hivi ni wakati wa Harmonize. Hili liko wazi. Kuna vitu tusitumie nguvu. Kila kitu kina, wanasema mzungu anasema everything start and have a limit. Kila kitu kinaanza lakini kina mwisho wake. Kwa hiyo wakubali kuwa sasa hivi ukisema lebo utazizungumza lebo mbili kubwa, Kings Music na Konde Gang, ambayo Kings Music inabeba hadhi ya Tanzania, uzalendo wa Tanzania. Konde Gang endorsement, mziki wenye kuelimisha. Nani alikuwa anamtazama? Nani ambaye kati yenu alikuwa anamtazama Angela kama mtu ambaye alikuwa amekata tamaa? Wote tulikuwa tunamtazama hivyo. Nauliza nani hapa mwezi kusema, lakini wote tulikuwa tunamtazama Angela ni mtu ambaye amekata tamaa, hahitajiki kwenye jamii. Ndio maana halisi ya lebo inamchukua mtu ambaye mwenye uhitaji. Huwezi kumchukua mtu ambaye anaweza kula, anaweza kulala, anaweza kuingia studio ukasema mimi namsaidia huyu. Lakini angalia Konde Gang kwa ujumla wake walimfuata mtu ambaye mwenye uhitaji. Kwanza alikuwa hawana muonekano, lakini alikuwa na matatizo ya kiafya. Wakasema tunakuchukua wewe na tunafanya endorsement kwako. Hakuna lebo ambayo ingeweza kufurahia iko kitu. Pili, lakini ni washukuru kwa ukubwa wao wa kampuni yao, lakini ukubwa wao na makampuni waliofanya kazi, wanaofanya nao kazi yamenishawishi. Mimi Bwana Rama, mwanzo wakati wenzako wananitafuta kule, nilimuuliza tu mmeshafanya kazi na makampuni gani? Makampuni mliofanya nao kazi yalikuwa vishawishi kwangu mimi ya kusema naweza nikafanya kazi, kwa sababu siku zote vijana ambao tayari tumetengeneza brand zetu huwa tunapenda kufanya kazi na kampuni ambao ni brand nazo zimejitosheleza, ambazo zina uaminifu mkubwa. CRS ni miongoni mwa kampuni ambayo mmeonyesha uwezo wenu, lakini pia mmeweza kufanya kazi na taasisi ambazo zinatambulika duniani. Pure Fit Out hapo, JF Flynn, Rota ni kampuni ambazo kubwa na nyinyi mnashirikiana nazo. Inawezekana kwa Tanzania mimi nikasaidia mkapiga step, lakini kwa upande wangu na mimi nimeona opportunity kupiga step, kwa sababu kuna baadhi ya makampuni pia huwa nilikuwa naangalia kwenye ma TV, kwenye ma website, lakini nilivyoona mpo nayo karibu kwangu mimi ni advantage. Huwa mimi sikubali tu ubalozi kama ubalozi, kwa sababu unaweza kukutana na ubalozi mtu akwambia njoo hapo uoshe vyombo, uwe balozi wa kuosha vyombo. Ni kutokana na ulivyojiweka na unavyopeleka idea yako na wao wanavyokupokea. Kwangu mimi kupo utofauti. Kwanza nishukuru mmeona jicho la upekee kwangu. Baadhi yenu japo tulikuwa na competition ya watu wengi, wapo wasanii wengi ambao tulikuwa nao, lakini mpaka riziki ikaanguka kwangu, mimi nishukuru. Lakini huu niwaambie waandishi wa habari, ndio utofauti wa kutengeneza brand na kuikuza, lakini na kutengeneza jinsi gani unaweza ukasaidia taasisi. Kuwa balozi sio kukaa mbele na kusema tu au kupost kwenye social media. Utofauti wa watu wanashindwa kuelewa, balozi sio kila siku kuamka asubuhi kupost, no. Balozi ni jinsi gani utatumia fame yako, umaarufu wako, jina lako au brand yako kupeleka connection kwenye taasisi uliokuwa nayo. Wanasema interdependent. Yaani wao utawategemea lakini na wao wanakutegemea. Jinsi gani unaweza ukasaidia ukawapelekea connection na wao wakafaidika na wewe ukafaidika. Hilo ndio kubwa ambao hatujui, ndio tutakuwa tunajua tu yule balozi wa fulani anatakiwa aposti. Mimi kwenye akaunti yangu kuposti nikipenda.
Lakini kikubwa na watengenezea connection, na hilo ndio kubwa. Tumeona wasanii wengi na kila mtu ana njia yake ya kufikisha ujumbe. Mimi peke yangu, mimi njia yangu tofauti kidogo, imekuwa sana ya kushirikisha ujumbe wangu kufikisha kwenye zile taasisi ambazo wewe unahitaji kuwa nazo connection. Siwezi kusema ni mshike labda mtu fulani, bwana kuna taasisi hapa fanya nayo kazi, no. Naangalia ina tija na wewe unaweza ukafanya naye kazi, kwa sababu sio wote watafanya kazi na CRS, kwa sababu wengine kutokana na mazoea yetu tulioishi unakuta inakuwa na ugumu. Lakini mimi nitaangalia taasisi ambazo kwa namna moja au nyingine CRS ni madhubuti kufanya nao kazi, ambao haitakuangusha wewe wala wewe hautawaangusha wao. Hilo ndio kubwa kwanza. Kwa hiyo kwa hili mimi niseme alhamdulillah. Unaposema alhamdulillah, maana yake milango imefunguka. Unaposema mlango umefunguka, ni riziki imefunguka. Kutafutwa, kukutanishwa na kampuni kubwa ambayo wameanzia Ireland, ni taasisi kubwa na wamekaa wamefocus, wamekuona mtu kama wewe, kwangu mimi ni advantage. Na hii inafungua milango kwa wasanii wenzangu, niwaambie tu inawezekana ndani ya mipaka na nje ya mipaka. Lakini kwa namna hii moja, ukiweza kujichunga, ukiweza kutengeneza njia zako, ukiweza kuhakikisha kuwa unafanya kitu sahihi. Mimi pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri Bwana Bashungwa, Waziri wa Habari, Sanaa, Michezo, kwa sababu ni miongoni mtu mmoja wapo mkubwa sana alikuwa ananiambia kabla ndugu zako kule wakati wamenicheki, cha kwanza nilimkimbilia waziri kwanza, mimi na mawasiliano mazuri, nikamwambia waziri kuna kampuni hii ipo nje 1 2 3 4 imenicheki, lakini kuna kawaida hoja katikati hapo kulikuwa na utapeli tapeli. Bwana Mheshimiwa Waziri alijaribu kufuatilia makulifuatilia kwa karibu, nilikuwa nimekuficha wewe hapa, lakini Mheshimiwa Waziri alifuatilia na akaona hapana, hapa MWIJAKU hawa wako serious. Sasa kwa sababu wapo serious, naomba ufanye nao kazi kwa makubaliano yenu nyinyi. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Habari kwanza kwa jitihada zake juu yangu, maana nilivyomfikishia hakukaa chini tu, alijaribu kufanya uchunguzi wake kwa kadri ya uwezo wake, na baadaye akaniambia hao unaweza ukaendelea nao. Hiyo kwa niseme asante, lakini pia nimekusurprise kwa leo pia nikwambie tu Mheshimiwa Waziri alifuatilia, kwa sababu niliogopa kurupuka kuingia tu kwenye kampuni hujui. Siku hizi kuna kampuni nyingine unasikia kampuni imeanzisha lakini uko Ulaya ni wahujumu uchumi, au uko Ulaya huko labda wamekwepa kodi. Sasa kwa taifa letu sisi taifa tunaongozwa na mama. Mama anahakikisha kuwa watu wanafanya kazi katika milengo sahihi. Kwa hiyo nilimshirikisha Mheshimiwa Waziri na ameniambia, akanipa go ahead, akaniambia hao fanya nao kazi. Ingia nao mkataba wewe mwenyewe utakaoridhia nao, lakini mimi nahisi wako vizuri, hawana shida. Nimshukuru kwa hilo. Lakini la pili niwashukuru wa Tanzania kwa kuiamini brand ya MWIJAKU. Kwa nini? Kwa sababu tunaitana kama hivi, tunakaa pamoja, tunazungumza, na hii iwe tija kwa wasanii. Tumemsikia jana viongozi mbalimbali wa serikali wanaongea kuwa tukiweka focus zetu kwenye vitu vya maana, tukiweka focus zetu kwenye kazi ambazo zinaleta tija kwa taifa, lakini pia na kwa individual, yani mtu mmoja mmoja, kwa sababu kuja kwa hii kampuni maana yake serikali itapata kodi, lakini mbali ya serikali kupata kodi, sisi tutapata riziki, lakini Watanzania wenzetu wengine watapata ajira. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya connection, mimi nasema alhamdulillah. Kwa hiyo ombi langu kwa wasanii, yamekuwa yamepita mambo mengi, vitu vingi. Kwa hiyo inabidi lazima wajue wanaweza kusimama vipi na kuhakikisha kuwa wanafikia malengo kwa taasisi wanazozitumikia kazi. Hilo ndio kubwa kwangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.